Na sio mimi, watu wengi of course walikuwa wanamfananisha hivyo. Anakaa ukidumu fulani hivi.
Yes.
Ukisikiliza mfano Mama Halima, umumu.
Yes, Linex alifananishwa na Kidumu kwa muda mrefu na ilimpa nguvu zaidi na nafasi Linex kwenye kupitia mziki wake baada ya kuonekana kama, sababu Kidumu unaona ni mwimbaji bora kabisa.
Oh. Yeah. Wa miaka yote.
Na yes, na Linex watu wanaamini kwenye hilo kwamba ni moja kati ya waimbaji bora sana.
Kabisa.
Sijajua ni nini ambacho kinamkwamisha Linex Sunday Mjeda, kwa sababu nishajaribu mara kadhaa kukaa naye na kutoa maoni yangu. Maana kuna mtu anaweza ukamshauri, unanishauri nini? Unajua kuna muda,
Labda anaona huna uwezo wa kumshauri.
lakini sasa unapoteza nafasi kwa sababu wewe huwezi kujiona moja kwa moja. Wajapokuwa nasema ukubwa unaanzia kwako mwenyewe ndani, lakini sisi tuko nje, sisi tunaona kwamba kuna opportunity yako iko hapa, labda wewe hujaiona, tunakukumbusha na nitoleeni kelele haya.
Aha.
Sasa ukishasema tukutolee kelele, mwisho wa siku ni nini? Mwisho wa siku muda unaenda, muda unavyozidi kwenda unabadilika kutoka msanii pendwa unakuwa msanii uliyezoeleka.
Ulimshauri kwenye nini?
Kuna kipindi nilimuona kama ameyumba kidogo, na kahisi labda atakuwa ameyumba kutokana na kipato, yani kuchapa video kali, kufanya vitu kwenye level. Nikaona huyu atakuwa kuna shida kwenye labda kwenye kipato. Nilivyoongea naye story kazi zinafanana, ni mawazo yangu na story zikawa, niko na aso mwanangu, niko Dodoma napambana na kila kitu. Wakati huo alikuwa ameumia mguu.
Nakumbuka.
Aliumia mguu Kigoma. Akaenda ule mguu ukanyoshwa kienyeji. Hakwenda hospitali. Siku alivyoumia nilikuwa naongea na mwanangu nimeumia na kile kitu, nikamwambia sasa ni kwenda hospitali. Kigoma kuna wale wataalamu wa kunyoosha mguu, sijui kwa kutumia kimvuli, sijui yani mguu, sijui kama unaelewa ile anaufanya fanya hivi mguu na nini, mguu unanyooka. Nikamwambia mimi siamini hayo mambo. Nenda hospitali. Akaenda kwa wao watu wakamnyoosha mguu.
Ulinyoka hujanyoka?
Mguu mpaka leo ninavyouona umepinda. Sijui kama unanielewa Adela. Wewe najua una imani za kishirikina. Ni wewe na yeye mngekutana ni
Asa, kumbe hiyo ni ushirikina. Kumbe hilo ni alienda kwa, kumbe ndo alienda huko.
mngekuwa mko kwa mganga. Kuna kunyoosha mguu, utanyooshaje mguu kwa kutumia kimvuli kama sio ushirikina Oscar?
Na Moi ipo.
Na Moi ipo. Kwa hiyo sasa baadaye nikaona no, shida yako unarukia story mbele.
Kumbe hicho ndo ulichomshauri. Nikajua kwenye muziki. Ah, wewe si ndo umekuja huko?
Twende taratibu nisikilize.
Aha.
Ukinisikiliza utanielewa. Ukitaka kunirukia rukia utashindwa kunielewa.
Kwa hiyo nisikuulize.
Baadaye, yes, sikiliza story.
Aha.
Baadaye nikaona ule mguu kama anachechemea. Sijui kama unanielewa. Nikamwambia mguu vipi? Akasema kuna muda unakuwa unavuta, unauma. Nikaona sasa hapa huu mguu unatakiwa upelekwe sasa kwenye hospitali zile nilizomuelekeza mimi. Mimi nikaenda kwa Lukuga nikakaa naye nikamwambia ndugu yangu, kaka yangu naona ana tatizo la mguu. Na hii tatizo linahitaji support ya kutosha, linahitaji hela. Na ninamuona hivyo hivyo ana tatizo lakini bado yuko anapiga show, anahangaika, ni kama anahangaika kutafuta nini? Hela. Fanya chochote ambacho unaweza kufanya kwa ndugu yangu Linex Sunday Mjeda ili aweze tatizo lake la mguu liweze kufanya nini, liweze kuisha. Diamond akasema, tulikuwa tuko na watu wengi wengi, unajua kwa Diamond ofisini kwake kuna kwa ana watu wake, mnasema Baba Levo ndio chawa Diamond.
Ndio.
Machawa wenzio unazunguka.
Wapo, sio machawa, ni viongozi. Wapo viongozi ambao
Na huo ndio ulikuwa mtego yani.
alikuwa anataka kunitupia mweu.
Wako wakurugenzi mle ndani.
Wako wakurugenzi wa kukaa naye mle wanajadiliana.
We. Ehe.
Wapo ambao hawakuafiki wazo langu.
La kumwombea msaada.
Wapo ambao kutokana labda na mazingira labda ushakutana au unajua Linex ni mtu wa vibe, wa mtu wa short temper. Sasa nikakomaa, baadaye Diamond akasema okay, sikilizeni. Acha tumsaidie. Baba Levo, mtafute Linex, mlete. Kama ni kutibiwa hapa Tanzania atibiwe Tanzania, kama ni kumsafirisha nje aende akatibiwe wapi? Nje. Mimi nikaona kazi nimeimaliza, nikampigia simu. Sasa mimi najijua mimi ninavyoishi na bosi wangu Diamond Platnumz Lukuga. Akishanipa hiyo ina maana natakiwa Nikimbizane huo huo muda jambo hili liishe.
Kabla halijaja lingine.
Si kama unanielewa, liishe haraka. Nikampigia simu Sunday nikamwambia ndugu yangu we, nimeongea na Lukuga, amekubali kusupport tatizo lako la nini?
Na mguu.
La mguu na mambo mengine, mkikaa naye kuweza kusupport sanaa yako kwa ujumla, kwa sababu katikati hapa ni kama Linex na Lukuga kulikuwa kama vile hakuna maelewano mazuri. Sijui kuna kitu gani kilitokea katikati yao baada ya kufanya wimbo wao ule Mama Halima. Kama ni Mama Halima ni nini? Walifa Salima. Salima na Diamond na Linex na Diamond walifanya wimbo unaitwa Salima. Basi nikampiga chini huku nikamwambia kwa ndugu yangu uko wapi? Akaniambia niko Dodoma. Nikamwambia sasa hapa kinachotakiwa ni wewe ufanye nini? Uje da kesho. Kama hauna unalolifanya huko, njoo kesho ili tukutane na Lukuga tuone namna ya kulimaliza. Sasa sikiliza kilichotokea Adela. Baada ya hapo sasa, baada ya kumalizana naye chini, tumemaliza huku juu sasa mimi nikapiga chombeza. Nikaandika hivi bango langu nikaweka pale. Kibango hicho ndo ambacho hakukitaka.
Ndo kiliharibu.
Nika kibango sema popote alipo Linex Sunday Mjeda mwambieni Lukuga anamuita. Asa hilo bango lina ubaya gani kusema kama ndo maana ningesema anamuita aje no.
Sasa wewe kwa wewe namba Linex una?
Eti.
Jamani.
Yaani nyinyi mnaona Instagram siku hizi ndio kila kitu.
Hivi yeye amesikia hii story kweli?
Sio kila mtu.
Nimeshaongea naye Linex. Mimi sasa huku natengeneza tension ya kumrudisha ndugu yangu kwa Lukuga. Ningekuwa nimeandika pale aje atibiwe mguu wake na kila kitu, hiyo ningekuwa ni uzalili. Popote alipo Linex Sunday Mjeda, sasa mimi si ni chawa tajiri. Nataka kuonyesha kama vitu vimefunction. Popote alipo Linex Sunday Mjeda anaitwa na Lukuga.
Uliharibu nawe.
Umeelewa vizuri? Tulia basi, historia haijaisha Adela.
Ehe.
Adela, uharibifu niliofanya na nilichokitengeneza kilikuwa ni kikubwa kuliko hicho unachokizungumza. Basi Linex akachukua ile bango, akalitumia lile bango lile kama bwana anaitwa na Diamond, akalitembeza kwa baadhi ya watu wawili watatu ambao wanaweza kumsupport sasa arudi, si ndio hivyo? Wale watu wakawa wananipigia simu, Balevo bwana, ni kweli bwana huyu jamaa ameitwa na Lukuga, maana yuko hapa na nini na nini. Nikamwambia bwana, wewe kama una support wekeza mwanangu afanye nini, adondoke hapa. Umeelewa vizuri? Akapiga wa pili, akapiga wa tatu. Nikarudi kwa ndugu yangu, natembeza bango hili. Sitaki. Sijui kama unashaelewa. Alienda kwa Oscar. Kwa Oscar anaonyesha bango. Anaokota, anaokota, anaokota. Nikamwambia ndugu yangu inatosha. Kama ushaokota kwa watatu, sasa njoo.
Njoo.
Sijui kama unanielewa. Sasa wale watu ambao nilitoa ushahidi wakamuona yuko sehemu zinaitwa, si ndio wanaita Bamba Laga. Akasema akanipigia kalori ya leo.
Hatari.
Yaani umetuletea ujinga. Tunatoa hela. Yuko anajimimina bia.
Sasa mtu asiishi.
Unanielewa? Sasa nikamwambia yeye kwani anywagi bia siku zote mpaka baba umempa?
Asiishi jamani.
Si mtu ana enjoy zake. Sio kama unanielewa. Bwana yule bwana hakurudi. Nikampigia simu akaniambia niko Katavi, niko wapi, niko napambana. Nikamwambia haya, pambana. Basi baada ya hapo, baada ya hilo, baada ya huo mzunguko, akarudi. Aliporudi hakufika kwa Lukuga, akafikia kwenye media nyingine, ndo akaanza sasa kulishambulia lile bango kwamba bana, kama Lukuga alikuwa ananihitaji mimi, kwa nini asinipigie simu mimi, amtume chawa? Nikastuka, nikaona jamani, mimi ndo nimeenda sio kuomba, ni kupambana na wakurugenzi wawili watatu ambao washakwazana na Linex.
Wakati Chawa ndo alienda kuongea akatengeneza mazingira.
Nimepambana nao. Nikasikia ile interview ananichapa, ananitandika, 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 hakuja. Kwa sababu basi kuanzia hapo nikajua mimi sehemu nilipokosea ni kuweka bango, it's okay. Kwamba nilitangaza kama Linex anaitwa na Diamond, sikuandika anaitwa kwa sababu gani, sikuandika chochote. Lakini mwisho wa siku mpaka leo hii ukimwona Linex akitembea unaona kabisa bado kuna tatizo. Sasa ile ikafika kwa Lukuga, ile interview ile. Sawa Baba Levo, yani ndo Linex ameongea hivi. Aya, angejua alivyokuwa anapambana na watu hapa. Ile na nini? Nikamwambia bwana Lukuga, ndugu yangu, mimi nitafanyaje bana? Mimi nishaonekana ndo kiherehere, umemtuma chawa. Lakini for me Siwezi kuona ndugu yangu Linex anapata shida kubwa ambayo naweza na support ya kumsupport afu nikakubali. Lakini sasa kuna mapungufu kama hayo. Sasa kuna muda Linex unaweza ukakaa hapa ukapiga ka story. Tena kuna siku moja nishakuwashaga moto hata wewe Oscar. Tuliongelea nini?
Hadi Oscar tena.
Tulipiga hapa story na Oscar. Akakutana na Oscar. Akamwambia wewe Oscar bana huyu Baba Levo elele atanimaliza. Mimi Linex atakuja kunipiga.
Simba 1 Tabora Nehi.
Jana na leo. Jana na leo. Jana na leo.